Msaidizi maendeleo ya Malikale na Makumbusho kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii. Nimefika hapa kwenye hili tamasha la Ujiji Day kuweza kuungana na wanaujiji kuona namna gani wameweza kubuni hili tamasha ambalo ni miongoni mwa matukio muhimu sana katika uhifadhi wa historia ya mji wa Ujiji. Matamasha ya kumbukumbu ni miongoni mwa nyenzo ambazo sisi kama Wizara ya Maliasili na Utalii tunazitumia kuweza kuhifadhi historia ya eneo, na kama mnavyoona kuna watu wamekutanika hapa kwa leo, wameweza kujadili mambo mbalimbali yanayohusiana na maendeleo ya historia ya Ujiji. Lakini juzi tuliweza kutembelea maeneo ya kihistoria katika eneo hili la Ujiji na jumla ya watu 150 waliweza kutembelea hayo maeneo, na jana tuliweza kutembelea hifadhi ya taifa Gombe ambapo watu waliweza kuona uhifadhi, namna ambavyo uhifadhi unafanyika katika nchi yetu. Na hili ni swala muhimu sana kwamba tumeweza kuona kwamba waratibu wa tamasha hili wameweza kufungamanisha vivutio vya asili na vivutio vya utalii wa malikale. Na hii ni muhimu sana kwa sababu wanaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kama mnavyofahamu nyewe waandishi wa habari ni kwamba aliweza kutoka yeye mwenyewe ofisini Ikulu akaweza kutangazia ulimwengu kuhusu vivutio vya utalii tulivyo navyo, utajiri wa vivutio vya utalii tulivyo navyo Tanzania. Na kwa mwitikio huo huo ndo maana mnaona wana Ujiji nao wamejitokeza kuanza kuanzisha tamasha hili la Ujiji Day ambalo ni miongoni mwa matamasha ya kumbukumbu kuanzia mwaka huu. Sisi kama Wizara ya Maliasili na Utalii tutaendelea kuliunga mkono kama nyenzo ya hifadhi na kivutio cha utalii.
Pengine hili ni tamasha la pili. Mji wa Ujiji hapo zamani ulikuwa una watalii walikuwa wanakuja wengi, historia yake ilikuwa imesambaa kila kona, lakini kwa sasa hivi tunaona ni kama unazidi kufifia. Pengine nyinyi kama watu wa Malikale mna mkakati gani kuhakikisha kwamba mji wa Ujiji unabaki kuwa alama kwa watu wa Kigoma hususan katika swala la kihistoria?
Ya sisi kama Wizara ya Maliasili na Utalii, mkakati wa kwanza kabisa ambao tumeufanya ni kutangaza njia ya kati ya biashara ya utumwa na vipusa ambayo inaanzia Bagamoyo mpaka hapo Ujiji Kigoma, tumeitangaza kuwa urithi wa taifa. Na leo asubuhi nilipokutana na waratibu wa tamasha hili tumekubaliana kwamba kwa maeneo ya kihistoria yote yaliyopo katika eneo la Ujiji waweze kuyaainisha, waweze kuyawasilisha wizarani ili tuyatangaze vile vile kuwa urithi wa taifa. Tunayo hapo makumbusho ya Dr. Mwinyi hapo Ujiji Kigoma, lakini tunayo vile vile maeneo ya kihistoria kama majengo yanayohusiana na biashara ya watumwa na maeneo mengine ambayo yako chini ya watu binafsi. Sisi kama Wizara ya Maliasili na Utalii tumekubaliana kwamba hayo maeneo waweze kuyaainisha, wawasilishe wizarani, tuyatangaze kuwa urithi wa taifa, lakini vile vile kama vivutio vya utalii.
Nini wito wako sasa kwa Watanzania kulingana na ulivyoona vivutio vilivyopo vya kiutalii? Nini wito wako kwa wananchi wa Tanzania kuja kuwekeza mkoani Kigoma?
Kuhusu Watanzania kuja kuwekeza mkoani Kigoma, tuseme kwamba waanze kwanza wana Kigoma. Wana Kigoma kwanza anzeni nyewe, wekezeni kabla hatujaanza kuwaitisha Watanzania, kwa sababu huwezi kumuitisha mtu kutoka Mwanza. Kumbuka kwamba kila mtu ana kwao. Sasa unapoenda kumuita mtu kutoka Mwanza, kutoka Tarime, kutoka Dar es Salaam, kutoka Mtwara kuja kuwekeza huku Kigoma, je, wewe mwana Kigoma umefanya nini? Kwa mimi kabla sijawaitisha Watanzania kutoka maeneo mengine, niwaambie, niwatoe rai kwa wana Kigoma wenyewe, wana Ujiji wenyewe, wekezeni kwanza kwenu, alafu wengine watajifunza, watakuja kuwekeza.